We, siku hizi wazazi wanatoa laana design ingine unaweza ogopa. We! So there is this video yenye ina trend mama akilaani mtoto wake. So mtoto wake alitoka huku akaenda majuu. Saa hizi inasemekana ni kama ako na around 6 months kutoka aende majuu. So huyu mama ni mgonjwa. Mama ni mgonjwa hapa nyumbani, mtoto wake ameenda majuu. So ule msichana ameenda akakuwa anatumia mama yake pesa kidogo kidogo, 5,000, akikaakaa anamnunulia madawa kidogo, akikaakaa anamtumanishia madawa kidogo. So the sad thing ni ati ili happen huyu mama akasikia kuwa mtoto wake anagiftiana pesa pale TikTok, okay? So venye alisikia mtoto wake anagiftiana pesa akasikia uchungu, and venye alisikia uchungu, the response yenye alieka, my friend, hata wewe utaogopa. So mama anasema kuwa we ulienda kule, kazi yako ni kusaidia watu wengine. Sisi tuko hapa, unatutumia 5,000 na unatutumia na madawa hapa, hata hatuelewi. So anamwambia kuwa anamcurse na kumwambia kuwa amsahau na amtoe kwa akili yake, asiwahi kaa chini aseme kuwa ako na mama. Imagine. Asiwahi kaa chini aseme kuwa ako na mama. Anasema kuwa unatutumia 5,000, alafu hizo 5,000 unatutumia na unatuwekea masharti. Let me tell you, wazazi, tafadhalini, tafadhalini, tosheka na kidogo mtoto wako anakupea. Usikuja tu unajua ule mtoto ni wako. Ati si lazima ati ufikirie ati watu kwenda majuu unaenda unaokota pesa. Au watu wanafanyanga kazi. I have been in Gulf country. Nimekaa pale, nimefanya kazi for a lot of years, okay? Let me say that. But acheni niwaambie, ile pesa yenye nilikuwa napata kidogo kidogo, nasaidia familia na pia mimi najikumbuka niko na life yangu. Okay? Alafu hakuna venye mtu atakuwekea limitation za kusaidia mtu. Kusaidia ni hiari ya mtu. Kusaidia ni kupenda kwa mtu. Okay? Hata wewe mzazi, kukusaidia ni hiari yangu. Cause nikakataa hakuna kitu itafanyika. Okay? Sasa ule mzazi anapewa hizo 5,000, my friend. Yani unapewa 5,000 na hauwezi shukuru. Si kidogo yenye unapewa unashukuru, my friend. Imagine mtu amekupatia tu 5K na ni mtoto wako. Hujui huyu mtoto ana go through what akiwa pale, eh? Yeye mwenyewe ameenda pale, wewe unafikiria tu yuko sawa. Unamuona tu kwa mtandao akiongea, akifanya video zake, unafikiria ako sawa. Let me tell you guys, watu wengi behind the scene wanakuanga wanaenda they are going through hell, but akikuja hapa, mimi nikikuja hapa ni record video yangu, hutajua asubuhi. Nikikuja hapa, huwezi jua asubuhi nilikula nini. Huwezi jua nilikunywa nini. Maybe nilikunywa chai bila sukari, you'll never know. But mi niko hapa nikiongea. But wewe ukiniona hapa unafikiria niko sawa. Behind the scene maybe I'm not okay. Okay? Behind the scene maybe kuna stress yenye napitia. Behind the scene wale watu wenye wanafanya kazi kule majuu, maybe ule mtu maybe hata hana kazi. Maybe ana try the best, eh? Apate kazi. Maybe behind the scene anapigiwa makelele na bosi wake. Maybe behind the scene anaenda through boring kazini. Maybe behind the scene kuna watu wenye wanamsengenya pale kazini. Maybe behind the scene kuna watu wenye wanamuona kama monkey pale kazini. Eh? Maybe behind the scene boss wake anamtukana, akimwambia venye yeye ni aende aoge. 'Cause let me tell you guys, me I have been there. Okay? Hii color yetu hii mnaona hivi yenye tumebarikiwa na this sweet black yenye tunasemanga ni kienyeji, yani nyama ya kienyeji ina mnajua venye ni tamu. Those people wanasema kuwa hatujaoga. Unaweza sikia mtu akikwambia enda uoge. Because anakuona tu hivi, anakuona wewe ni mchafu, but hajui ni color yako. So niambie, ule mtu anavumilia hiyo mambo yote, alafu akikutumia ile thao 5, instead ushukuru, unamfuata na unamfuatilizia matusi, unamfuatilizia laana. It's not good, it's not okay. Eh? Si poa hata kidogo. We uko pale, unaweza jiuliza, we uko pale, mama yako ama baba yako, we unapewa hiyo kidogo, unapiga makelele. We mama yako ama baba yako unamsaidia na nini?
We ni mzazi kweli, we ni mama ya ule msichana, uko hapo, mama yako, baba yako, sister zako na hao wengine, unawapea nini? What do you give them? Huyo mtoto wako anakutumia hiyo thao tano. Mama yako na baba yako, wewe mzazi unawapea nini? Hmm? That is it. Sometimes pia sisi tujiekange kwa viatu. Ule mtoto ameng'ang'ana, eh? Amekutumia hiyo 5,000, my friend. Kama mzazi hata ukipewa 5,000, enda ununue uga kama tatu za ugari. Hmm? Uga tatu za ugari. Uga za ugari za nini? Fanya shopping yako ya kama tuseme 4,000, ununue maziwa, eka hapo. Ha? Enda ubakishe 1,000. Hiyo 1,000 kuwa unanunua, unaenda unanunua boga, unakuja unakula, unanunua tu viazi na nini, unaweka hapo. Hizo nini usi utakula wiki 2. Huyo mtoto wako amekusaidia mahali panatoshana aje? Hiyo nini ingine pia nawe jipange. Sometimes we have to appreciate what we are given. Huyu mtoto anang'ang'ana mpaka anatumanisha. Imagine mtu mwenye ako nje akitumanisha madawa zifike huku Kenya. Ha? Si bure. Si bure. Huyo mtoto analipia delivery ya hizo vitu. Zinatoka na kule, si ati amepewa. Amenunua. Anazitumanisha mpaka nyumbani. Alafu mzazi zikishafika anasema hizi ni madawa za nini? Maybe wewe uko tu pale unapiga makelele, ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Unataka utumiwe pesa uende ukanunue dawa. Huyu mtoto amejaribu, amekupatia cause yeye mwenyewe hata maybe anaamini madawa za, oh, actually madawa za nje. Let me tell you guys. Mimi nilikuwa nafanya kazi huko nje na let me tell you, kama kuna dawa zenye najua they are very very strong, ni hizo na zenye huwa si kama hizi za Kenya ati unaweza kunywa dawa na unaisikia tu kichwa. Kule unakunywa dawa ya kule, kichwa inatulia. Panadol. Panadol za kule si hazitengenezwe kama za hapa nyumbani. Mimi nilikuwa tu nasikia kichwa hivi, nikimeza tu Panadol kinatulia ti dakika moja. Niambie, ule mtoto ameng'ang'ana, akaenda akatafuta madawa akanunua, kwa si kupewa. Huyo mama anasema ati anatumanishiwa madawa, si ati amepewa ama ameokota, zile dawa amenunua. Akakuja akazipeleka mpaka mahali zitaenda kuchukuliwa, kwa zitakuja na ndege, si ati zinakuja na wheelbarrow ama zinakuja ni delivery by air. Zinakuja mpaka nyumbani. Na maybe analipia mpaka mtu wa kuzitoa mahali zimefika, maybe kama ni JKIA ama wapi, zinatoka hapo tena zinapelekwa wapi mpaka mahali yako. Anasema ati kazi yake ni kumtumanishia tu madawa. Sometimes we have to appreciate. Sometimes, na kama unataka Mungu akubariki, kuwa tu kidogo unapewa, unashukuru. Ule mtoto akiona umeshukuru anakuambia, ai haki mtoto wangu. Asanti sana mamangu. Asanti sana, umenisaidia sana. Nimepitia shida mingi sana, lakini saizi at least kutoka uende naona kuna mabadiliko mtoto wangu. Ule mtoto atafanya bidii mpaka hiyo nyumba yenye yako inaanguka, atakusaidia, utatengeneza. Muonyeshe, be appreciating. Na si ati ugoje aende kule ukue tu wewe uko hapo umekaa, kazi yako tu ni kumwambia nitumie, nitumie. Kidogo chenye anakutumia, kama uko na shamba, chukua ile pesa. Kama ni mahindi enda ununue, eh? Kuwa upalilia kidogo. Hizo pesa zinini zifanye zizae. Ukue ndio ukue unapata pesa. So ni kama hayo, mambo kama hayo. And guys, acheni tu tupatie watoto wetu upendo. Acheni tukue tunaombea watoto wetu. Acheni tubariki watoto wetu. Si kitu kidogo usharani mtoto. Ati umeona mtoto amepeana pesa unakuja kumlaani na matusi. It's not okay. It's not okay. Ule mtoto maybe hata akipeana hivyo, wale watu wenye mnaona wengi wanapeana pale TikTok. Mtu anaweza kuwa pale anapeana juu pia yeye anataka maybe afike kiwango kama kile. Okay? Kuna watu wenye wako pale unapeana na wewe unapata. You get back. So maybe anataka Mungu akainuliwa pale kwa ile mtandao. Si nyinyi ndio tu atasaidia, atawasaidia. So acheni tukue patient na watoto wetu na tuwapatie the love that they deserve. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, take care. Queenie!